Kwenye zulia jekundu au red carpet wiki hii, hatimaye kumbi za maonyesho ya Broadway zafunguliwa tena mjini New York. Wanamuziki wa rap nchini Sudan wapata sauti mpya baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashir. Na mwanamuziki Britney Spears kujua hivi karibuni iwapo atarejeshewa haki ya udhibiti wa mali zake na mahakama. Basi karibu sana kwa stori za uhakika kuhusiana na televisheni, filamu, spoti, mziki na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau kutoka hapa studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Basi kabla ya kuingia kwenye uhondo wa leo, hebu kwanza tupate habari zilizotia fora sana wiki hii.
Mwanamuziki mashuhuri hapa Marekani Britney Spears anasemekana kufuta akaunti yake ya Instagram Jumanne jioni, ikiwa siku mbili tu baada ya kutangaza kuchumbiana na boyfriend wake wa muda mrefu Sam Asghari. Shirika la habari la CNN muda mfupi baada ya hatua hiyo ya Spears lilijaribu kuwasiliana na wawakilishi wake, wakati mmoja wao akisema kwamba hiyo ilikuwa ni hatua ambayo alikusudia kuifanya kwa muda mrefu. Spears ambaye ni mshindi wa Grammy amebakisha takriban wiki mbili kabla ya kufika mahakamani ili kusikiliza iwapo mali zake zitaendelea kubaki chini ya usimamizi wa baba yake au la. Kwa muda wa miaka 13 usimamizi huo umekuwa chini ya baba yake Jamie Spears kufuatia uamuzi wa wakati huo kwamba alikuwa na matatizo ya kiakili. Mapema mwezi huu baba yake aliwasilisha ombi mahakamani la kusitisha usimamizi wake wa mali za Spears, akisema kwamba binti yake alitoa ushahidi wenye hisia kali mno hapo awali wakati akidai uhuru wake mbele ya mahakama. Mwanamfalme wa Uingereza Prince William Jumanne ameungana na Waziri Mkuu Boris Johnson pamoja na maselebriti wengine akiwemo David Beckham kwenye tuzo za Who Care Wins mjini London zikifanyika kwa heshima ya wahudumu wa afya wakati huu mgumu wa janga la korona. Walioteuliwa kwenye hafla hiyo iliyopangwa na gazeti la The Sun ni pamoja na wahudumu wa dharura, madaktari, wauguzi, wakunga pamoja na watu kutoka mashirika hisani. Sherehe hizo zimepangwa kurushwa kwenye vyombo vya habari mwishoni mwa wiki nchini Uingereza. Kundi la muziki la K-pop BTS la Korea Kusini linaendelea kupata sifa nyingi mno likiwa la kwanza kuteuliwa kwenye tuzo za Grammy pamoja na kuongoza kwenye orodha za kimataifa. Kando na hayo, bendi hiyo sasa imekuwa mjumbe maalum wa kidiplomasia wa rais wa Korea Kusini Moon Jae-in. Jumanne kundi hilo limeteuliwa kama mjumbe maalum wa rais kwa ajili ya vizazi vya kesho pamoja na utamaduni kabla ya kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York wiki ijayo, kulingana na ikulu ya rais. Rais amelishukuru kundi hilo akisema limeinua hadhi ya taifa hilo na kwamba limemsaidia sana kidiplomasia.
Kuna habari njema kwa wapenda muziki pamoja na michezo ya kuigiza kwa kuwa Broadway mjini New York sasa inafungua tena kumbi zake huku idadi ya wanaohudhuria ikiruhusiwa kuwa 100%. Hebu jifahamishe zaidi kuhusu hali ilivyo huko New York.
Kwa zaidi ya miezi 18, wakati shughuli za kawaida zilikuwa zimesitishwa kutokana na janga la korona, eneo la kuuzia tiketi TKTS lililoko Times Square mjini New York limebaki bila shughuli, lakini sasa limerejea katika hali yake ya kawaida. Victoria Bailey ni kutoka halmashauri ya kufadhili kumbi za maonyesho.
It's good to be back in Times Square.
Inafurahisha sana kurejea hapa Times Square na kuona eneo la kuuza tiketi limefunguliwa tena kwa kuwa ni sehemu muhimu hapa mjini New York.
Kumbi za Broadway zimefunguliwa rasmi wiki moja iliyopita wakati wa maonyesho yakihudhuriwa na idadi kubwa ya watu. Kwa wengi, hatua hiyo inaashiria uwezo wa sanaa na kuwaletea watu pamoja licha ya nyakati hizi ambazo hazitabiriki kutokana na janga la korona. Janga hilo limesababisha kumbi za Broadway kufungwa kwa muda mrefu zaidi katika historia.
What's really exciting to me
Kinachonifurahisha zaidi ni kuona watu wakirudi tena kwenye ajira zao, kwa kuwa hali imekuwa ngumu sana kwa watu ambao hutegemea sanaa ili kujipatia riziki.
And we can't wait to welcome you home.
Ligi ya Broadway ya kibiashara inayowashikilia wamiliki wa kumbi za maonyesho pamoja na maprodusa Inatarajia kuwavutia wapenda sanaa kwa kuonyesha filamu fupifupi kutoka kwenye show ya 99 Broadway. Kuna tovuti maalumu ambayo wapenda sanaa wanaweza kupata taarifa kuhusu show zinazokuja pamoja na kanuni zinazohitajika kuzingatiwa kwenye ukumbi kutokana na janga. Mojawapo ya kanuni ni kwamba lazima kila anayehudhuria aonyeshe ushahidi kwamba amepokea chanjo kamili ya korona pamoja na kuvaa barakoa.
Backstage, many things have happened, whether
Kuna marekebisho mengi tuliyofanya kwenye kumbi za maonyesho kama vile kuimarisha mifumo ya upelekaji hewa ili kuhakikisha usalama. Wakati show ikiendelea, kutakuwa na meneja wa usalama kutokana na COVID.
Suala la kuleta watu pamoja linamfurahisha Brian Moreland ambaye ni producer wa mchezo wa kuigiza wa Thoughts of a Colored Man unaozinduliwa msimu huu.
To have Broadway back in these streets and these
Kurejea tena kwa michezo Broadway na kuona watu wakiwa kwenye ukumbi wa maonyesho kwa mara nyingine tena ni swala linalofurahisha sana.
Sawa na ilivyokuwa kwa wasanii wengi wa Broadway kama Luke Nafat, mwaka mmoja uliopita wamebaki nyumbani ingawa walikuwa na matumaini kwamba Broadway ingefunguliwa tena. Anasema anaamini kwamba wengi wao watarejea wakiwa na nguvu zaidi. Sasa hivi Nafat anafanya mazoezi ya mchezo wa Bitter and Sweet akisema kwamba inaridhisha sana.
We've been through a lot of trauma.
Tumepitia mengi ya kutisha maishani na tunahitaji uponyaji. Nafikiri swala la kurejea tena kwenye ukumbi ni sehemu moja ya kupoza mawazo.
Kwa hakika huu ni ukurasa mpya kwa wapenzi wa sanaa unaoleta matumaini ya kurejea kwa hali ya kawaida ya maisha ya mjini New York pamoja na kurejesha ajira kwa watu wengi waliobaki nyumbani kwa muda mrefu kutokana na janga la korona.
Baada ya habari hizo njema za Broadway New York, sasa tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo wasanii wakiwa wamevalia vitu vilivyookotwa kwenye taka kama vile mikebe, vioo, mikoba, miongoni mwa vingine, walitembea hivi karibuni kwenye mitaa ya mji mkuu wa Kinshasa wakati wa tamasha la tano la Kin Art ambalo hulenga kuhamasisha umuhimu wa kulinda mazingira. Cheki mambo yalivyokuwa.
Taka ya mtu mmoja huenda ikawa kitu chenye thamani kwa mwingine, ndio ulikuwa msisitizo kwenye tamasha hilo, kama anavyoeleza msanii Chivas Etla Multiple.
Bah, en fait, ça permet aussi, je pense,
Tamasha hili linatoa nafasi kwa watu kujiuliza maswali kuhusu taka na namna zinavyoweza kugeuzwa kwa kuwa vitu vya thamani vyenye kuvutia. Ni ile hali ya kutumia tena taka ambayo kwa kawaida ilikuwa imetupwa na kusahaulika.
Taka nyingi zinatumika zinatolewa kwenye mapipa ya taka mjini Kinshasa. Mwanzilishi wa Kin Act na ambaye pia ni msanii Eddie Ekete alizungumza na Agence France Presse kuhusu umuhimu wa tamasha hilo.
Question, c'est vraiment, ça répond à ce qu'on fait.
Ni jukumu muhimu tunalolifanya. Mji huu una taka nyingi na hali hiyo imekuwepo kwa muda mrefu. Ndiyo maana tunafanya tamasha hili ili kuhamasisha watu kwamba tunaishi na taka, lazima tufanye jambo la maana kwa kutumia taka hiyo.
Mji wa Kinshasa kwa muda mrefu umekabiliwa na tatizo la taka ambapo takriban tani 9,000 za taka huzalishwa kila siku kutoka kwa wakazi takriban milioni 15 kila siku. Msanii Shaka Mfumu anaeleza namna taka kutokana na CD za muziki zinavyotumika tena.
Le CD que vous voyez, les disques.
CD unazoziona pamoja na santuri zimetolewa kwenye taka wakati zikitumika kutengeneza vifaa vya kisanii. Hilo ndilo mimi hufanya. Nimezitumia kutengeneza vazi la roboti ambalo linatumika kueneza ujumbe kupitia muziki.
Basi huenda mji mkuu wa DRC ukawa kielelezo chema kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira kwa kutumia taka kutengeneza bidhaa zitakazoweza kutumika tena.
Basi tukiondoka DRC, sasa tuangazie suala la watu wenye ulemavu ambao kwa muda mrefu wamejitahidi kutambuliwa kwenye tasnia ya fasheni licha ya kukabiliwa na ubaguzi hasa kwenye mataifa yanayoendelea kama Malawi. Ikiwa kama njia ya kukabiliana na tatizo hilo, kampuni moja ya fasheni nchini humo ya Zandria imezindua maonyesho ya kwanza kabisa ya watu wenye ulemavu nchini humo. Hivi ndivyo mambo yalivyo.
Ruth Chirwa mwenye umri wa miaka 21 alijiunga kwenye tasnia ya fasheni miaka 4 iliyopita Baada ya ndoto yake ya kuwa rubani kusambaratika.
Because that time nalibe.
Wakati huo sikuwa na karo ya kulipia shule ya urubani. Nilipata mfadhili ambaye ambacho angeweza kunilipia ni shule ya fasheni. Sikuwa na jingine la kufanya na wala haikuwa rahisi kwangu mwanzoni.
Sasa hivi Chirwa ni mmiliki wa duka la fasheni la UP Designs lililoko kwenye mji wa Mzuzu uliopo kaskazini mwa Malawi. Anasema kwamba ubaguzi kutokana na ulemavu wake umekuwa kizingiti cha kupata wateja wengi pamoja na kuinua biashara yake.
People look down on me kuti sindingakwanise, sindingathe kusoka.
Watu hunidharau wanaponitizama. Hawaamini kwamba naweza kutengeneza mavazi mazuri.
They think kuti mwina because I'm disabled, that means kuti mwina because I'm disabled, that means sindingakwanise zimene akufuna.
Wanafikiri kwamba kwa vile mimi ni mlemavu, sina uwezo wa kutengeneza wanachotaka. Hilo limeniathiri sana hata katika kuuza bidhaa zangu.
So it has really affected.
Anakumbusha kisa kimoja ambapo mteja alitamani nguo iliyovaliwa na rafiki yake, lakini alikataa kuinunua baada ya kugundua kwamba aliyeitengeneza nguo hiyo ni mlemavu.
So by the time they just came in the shop kundiona ineyo, ngati kuti anatani, didn't expect kuti mwina chinthu
Mteja huyo alipoingia dukani kwangu na kuniona, alionekana kuvunjika moyo baada ya kugundua kwamba nilikuwa mlemavu na wala hakuamini kwamba nilitengeneza vazi hilo.
chinthu So she was disappointed by the way I do things and the way I was looking at time.
Hakupendezwa na ulemavu wangu na hivyo hakununua chochote.
Licha ya kushuhudia hayo, Chirwa hakuvunjika moyo. Yeye alikuwa miongoni mwa washiriki 60 walemavu kwenye maonyesho ya kwanza ya aina yake nchini Malawi yaliyopangwa na kampuni ya fasheni ya House of Sandria kwenye mji mkuu wa Blantyre. Waandaaji wa maonyesho wanasema kwamba nia yao ilikuwa ni kuangazia baadhi ya changamoto wanazopitia watu wenye ulemavu nchini Malawi wakati wakijaribu kuonyesha talanta zao pamoja na ubunifu.
So I thought, okay, let me create a platform.
Wazo lilinijia kwamba ni vyema kuwapa watu wenye ulemavu jukwaa la kuonyesha ulimwengu kwamba ulemavu sio kilema. Utagundua kwamba wengi wana vipaji hata zaidi ya watu wasio na ulemavu.
Sandri anasema kwamba kuna mpango wa kuwasaidia kuuza bidhaa zao bila kuwa na hofu ya ubaguzi au unyanyapaa.
And in the long run, we want to create a hub.
Tunataka hatimaye kuwa na jukwaa ambapo watu hawa wanaweza kuweka bidhaa zao ili wateja wazione na kununua. Tayari tunalo soko, kwa hiyo tutawaondolea tatizo la kutafuta wateja au hata kutangaza bidhaa zao. Tutawafanyia hayo yote.
Kulingana na hesabu ya watu iliyofanywa mwaka 2018, kuna asilimia 11 walemavu nchini Malawi. Wengi wao hata hivyo ni maskini kutokana na ubaguzi kwenye sekta ya ajira. Wengi wao wanasema kwamba ni vigumu kwa taasisi za kukopesha fedha kuwapa mikopo kutokana na ulemavu wao, swala ambalo serikali ya Malawi inasema kwamba inalishughulikia, kama anavyosema waziri wa jinsia na ulemavu Patricia Kaliati.
We have the cash transfer program.
Tumebuni programu ya kupeleka fedha kule mashinani ambapo viongozi wa mitaa watahakikisha kwamba fedha hizo zinawafikia hata wale wenye ulemavu, kwa kuwa mara nyingi wanasahaulika.
Kaliati ameongeza kusema kwamba serikali imeziomba taasisi za kutoa mikopo kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu kama Chirwa ili waweze kuinua biashara zao.
Basi tukiondoka huko Malawi, mambo yanaonekana kuendelea kubadilika nchini Sudan baada ya kuondolewa madarakani kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir. Wasanii wa rap hawajawachwa nyuma na hivyo wamejitokeza moja kwa moja kutumia talanta zao kueleza malalamiko yao kutokana na hali ngumu ya kiuchumi pamoja na demokrasia inayojikokota nchini humo. Hivi ndivyo hali ilivyo huko Sudan.
Miaka miwili na nusu iliyopita hilo lisingewezekana. Ilikuwa hatari kwa vijana kurap kwenye mitaa ya Khartoum, lakini tangu kuondolewa kwa Bashir Aprili mwaka 2019, wasanii kama vile Ahmed Mahdi wamepata nafasi ya kuelezea malalamiko yao waziwazi.
بنكتب واقع دائما يعني.
Mara nyingi huwa tunaandika kuhusu hali halisi ya maisha yetu. Kwa mfano, ukimwona mtoto asiye na makazi mitaani, unaweka hilo kwenye muziki wako.
Kundi la Mahdi linajulikana kama Ijrat, linajitahidi kuangazia matatizo tofauti yanayokabili taifa la Sudan, kuanzia kulalamikia ukatili wa polisi, matatizo ya kiuchumi, pamoja na kuangazia watu wakichoma matairi kwenye maandamano dhidi ya serikali. Mahdi anasema ameiambia Reuters kwamba muziki wake unahusiana na ndoto za vijana.
لأسباب كثيرة. أحلام شباب لأنه.
Unaweza kujiuliza ni kwa nini tunaangazia masuala ya vijana? Tunataka kuhamasisha, tunataka maendeleo. Mazingira ya sasa hayafai kwa vijana na pia vyombo vya habari vimetusahau. Hata hivyo, tunaamini kwamba iwapo tutafikia kizazi chetu kwa nyimbo na sanaa, vijana wataweza kukabiliana na changamoto zilizopo hata ziwe ngumu vipi.
Basi kufikia hapo, mwana ZJ au Red Carpet kutoka hapa Washington DC, ndipo tunafika mwisho wa show yetu hivi leo. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri katika yote unayokusudia kuyafanya. Hadi wakati ujao, kwa heri ya kuonana.